Kwa hiyo kaua lebo yake na kaamua kufungua kundi ambalo ameamua kujiita Wagambo Mtumbili. Au nimeelewa vibaya? Sallam SK anauliza hilo swali mara baada ya Harmonize kuweza kuachia wimbo ambao pia ndani yake amepigwa kijembe, na mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Lakini kabla sijakupeleka kwenye hii story kwa undani zaidi, ikiwa ni mara yako ya kwanza umetutembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, ukipata nafasi ya kuweza kupita kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii ule wa Instagram, ukurasa wa Harmonize ambao anatumia jina la Harmonize_TZ, akaunti ambayo iko verified na blue tick, utakutana na kipande cha video ambacho kimeandikwa champion cha bendera ambayo inapepea, na Harmonize amekiweka hicho kipande kwa sababu ameweza pia kuingia kwenye huo wimbo ambao ameshirikishwa na Kontawa. Kwa hiyo hii ni remix ambayo Harmonize amepata nafasi ya kuweza kushirikishwa na Kontawa. Sasa Harmonize ameweza kuposti na akaposti kipande ambacho kinamsikilizisha msikilizaji baadhi ya sehemu ambazo alikuwa ameimba, na kwenye hizo sehemu ambazo amefanikiwa kuweza kuimba kuna vijembe ambavyo inaaminika aliamua kuvirenga na vimlenge moja kwa moja ya Sallam SK. Na baadaye Harmonize mara baada ya kuweza kuposti kipande hicho akaandika pia kwenye sehemu ya caption kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo ilikuwa inasomeka kama champion, akaweka alama ya tuzo na baadaye akamtagi Kontawa na akaweka alama ya love, akamwambia watu ya kwamba it is out now. Baadaye ameweka pia emoji mbili za kukimbilia pia bendera, yani ukakimbilie wimbo husika kwa utazame. Akawa amemaliza hivyo. Sasa Sallam SK mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho Harmonize alikiimba, na inaaminika pia amesikiliza, ndio maana pia amepata nafasi ya kuweza kuandika alichokiandika. Ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram na yeye pia kuweza kujibu kwa njia ya swali. Sallam ameandika hivi: kwa hiyo kaua lebo akaamua kufungua kikundi, wanajiita Wagambo Mtumbili. Au nimeelewa vibaya? Huu ni ujumbe ambao Sallam SK ameweza kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram mara baada ya nadhani ya kuweza kusikiliza kile ambacho alikuwa amekiimba Harmonize. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kuwasogeza karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Of course, hii ni moja kati ya update ambayo nimeipokea na nimelazimika pia kuweza kuisogeza kwa ajili yako Mwana Hasbillion. Nimefanikiwa pia kuweza kupita sehemu ya comment section na kuona watu wamezungumza nini mara baada ya hili sakata zima ambalo limejitokeza. Kwa mfano, nikusomee baadhi ya comment kadhaa ambazo zimejitokeza kwenye akaunti ya Sallam SK. Kuna jamaa anaitwa Cox Dawa Yao ameandika hivi: haya sasa naona kipara akanunua ugomvi, na hayo ndo mambo ambayo Konde anapendaga, yaani ni kutrend tu. Baadaye Aristote pia aliweza kuona kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Sallam SK, akaja akamtagi na akasema tajiri, basi inatosha ndugu yangu. Alikuja pia Slim Kazembe akasema hivi: kutoboa mbele yenu sio kazi ndogo, na Konde katoboa lazima apewe heshima yake, kwani yeye ni championi aswa. Mashalove akaja akasema hivi: hapa Tanzania vijana wanataka sapoti yako na uwasaidie wasonge mbele, sio kuwakatisha tamaa. Akianguka inapasa umwambie inuka tena usonge mbele. Mtoto akiunyea mkono upaswi kuukata bro. Neno lako limeumiza sana. Nimeipata pia comment ya Shafi_TZ, kwa upande wake amekuja akaandika hivi: Nimeshukuru kujua kumbe huwa unamsikiliza. Hey, noma. Amekuja pia Really Sako anasema ulivyoelewa vyovyote vile, lakini ukweli ulio wazi mnamdidimiza nadhani kuwa anamaanisha mnadidimiza talent za vijana wengi sana. Humu Bongo kuna wasanii wengi sana, tena wasanii wa kwenda global, lakini milango mnaikaza, inafunguliwa kwa wachache walioko kwenye allies zenu au wanaowahusudu na kuwasikiliza nyie. Mtu asipowasikiliza kwenu ni adui, and that is too bad. Cool Brown amekuja yeye akasema hivi, inakuhusu nini yani? Timu ya WCB wote mnapingana na Harmonize mtu mmoja? Haya ni maajabu. Kwa nini Harmonize anakula kichwa hivyo? Na wala hata hawapei airtime. Nadhani hii ni comment kutokea nchini Kenya ambao pia nimeisoma kwa ajili ya mwana has_billion, kama ambavyo pia mimi nimepata airtime ya kuweza kuipokea. Nimepata comment nyingine kutoka kwa Bond Boys, yeye anasema hivi, bosi sio lebo, kile ni kikundi cha korosho. Akachia emoji za kucheka. Nimepata pia comment kutoka kwa NBA ambaye amesema kwa nini usifuge tu nywele kuepuka dharau za mtoto uliyemkuza, au unasemaje boss kipara? Then akacheka. Noma. Nimeipata pia comment nyingine kutoka kwa Zuru, anasema hivi, wivu ni kitu kibaya, jamaa ashawalipa hela, riziki kila mtu anapata yake, hakuna wa kumzuia. Kumbe huyu tembo anawanyima usingizi. Mbona mnawaza sana hadi mnanunua madawa wa mponde, lakini wapi? Riziki anatoa Mungu tu, fanyeni kazi zenu tu, mna hofu ya nini? Hii ni moja kati ya comment pia ambayo nimeipokea. Mimi kazi yangu nilikwambia ni kuendelea kuwasogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na of course hii ni moja kati ya update ambayo imenifikia nami nimelazimika pia kuisogeza kama ambavyo nimeipokea. Nitaendelea kuwafanyia hivyo, yani kuwajuza zote update ambazo nakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Niambie kwa upande wako una lipi la kuzungumza?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.